Unaona mwaka 2015, ambayo kama unakumbuka vizuri walioomba urais walikuwa wengi sana. Ndio mwaka ambao walioomba urais walikuwa wengi sana. Wakati Jakaya anaacha miaka 10 yake, sasa anaruhusu rais mwingine.
Anatoka miaka 10 yake anamaliza.
Ikumbukwe vizuri, mzee Jakaya alikuwa rafiki mkubwa wa Edward Lowassa. Ni marafiki sana hao watu na wamefanya siasa katika ujana wao wote, na kama unakumbuka kuna kina mzee Kinana, kuna kina mzee Samuel Sitta, kina Rostam Azizi na makundi mengine, viongozi wengine wakubwa waandamizi wa nchi wakati huo. Lakini kama utatazama mwaka 2015, kama utautazama vizuri, mwanasiasa aliyekuwa anang'ara na ambaye alikuwa na jina kubwa kuliko mwanasiasa yote alikuwa Edward Ngoyai Lowassa wakati huo.
Ndio. Yeah.
Lakini wakati rais aliyekuwa madarakani ambaye ndio mwenyekiti wa chama taifa Bwana Jakaya Mrisho Kikwete anataka kurithisha rais mwingine, anataka kurithisha mgombea mwingine, pamoja na ukaribu wao na rais aliyekuwepo na mzee Lowassa ambaye alikuwa na nguvu kubwa ya kisiasa, alikuwa anaungwa mkono na viongozi wengi wa CCM.
Lowassa, yeah.
Kwa sababu wakati tunakwenda kwenye uchaguzi, nguvu ya vyama vya siasa vya upinzani ilikuwa kubwa. Tulikuwa tunahitaji, chama kilikuwa kinahitaji mgombea mwenye karakta za Kimagufuli.